صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tumefika katika kuelezea waja wema, tukaeleza sifa ambazo kwamba wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Sasa tumefika baada ya kuwa wao usiku hufanya ibada, lakini kwenye hii ibada yao maombi yao huwa ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kwamba waja wema ikiingia usiku hufanya maombi, lakini ni maombi gani ambao kwamba wao wayaomba huwa usiku? Mwenyezi Mungu atuambia walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannama. Na hapa utaona ni kama Mwenyezi Mungu atuambia ikiwa waja wema usiku wainuka kuja kwangu, wakija wanakuja na maombi gani? Ni maana wewe akuelezea maombi muhimu ukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu ni haya. Sasa mtu akwambie mi watu wanipendao wanaokuja kunitembelea ni wale wanaokuja kunitembelea alasiri. Network hiyo. Hii ni network, huwezi kufanya nini lolote. Sijui fanya nini. Ha? Una bando? Haiwezekani kwa kuna bando. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa yani walillahi almathalul a'la. Iwapo wewe umeelezewa na mtu fulani na yule mtu ambaye kwamba wewe ulikuwa watamani uwe na nafasi kwake yeye, akwambia mimi watu ninaopenda waje kwangu ni wale wanaokuja saa 10 saa 10. Ushajua kwamba time nzuri ya kwenda kwa huyu ni saa ngapi? Ha? Saa 10. Mimi napenda nikizungumza mtu anijibu nijue kwamba kumbe yatafaal mai, yani you are react na mimi. Ushajua mimi natamani kwenda kumtembelea, lakini mmejua kwamba kwanza nikitaka kwenda kumtembelea time nzuri anaopenda yeye kwenda kutembelewa ni saa ngapi? Saa 10. Umeshajua ni saa 10. Haya. Pili, akasema yule, mimi napenda watu wakija kwangu waniombe kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kweli wewe utakwenda upeleke maombi ambayo yale ambayo kwamba hujaelezewa? Ushajua huyu na yale maombi wewe kumbe ulikuwa pengine hata hukuyapanga, lakini kumbe wayahitajia. Wajua saa nyingine anaweza kukwambia mimi nataka mtu akija kwangu aniombe ataka kazi ya kuosha gari, mimi sina haja kazi ya kuosha gari. Ataka niombe kazi ya kufagia mji, mimi sina kazi ya haja ya kufagia mji. Aniombe kazi ya kulinda usiku, mimi sina haja kazi. Lakini la, Zile opportunity aliyokutajia zote wewe kwako ni muhimu. Ni kweli wewe utakwenda usitaje yale? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia waja wema huinuka usiku. Usiku kazi yao ni nini? Kwa sababu ya kutaka kuzungumza na mimi. Mazungumzo yao ni yapi? Ni haya. Sasa ni maana anaambia mimi na wewe, ukitaka kuja kwangu uniombe maombi mazuri ni haya. Haya ni yaelezao mimi. Yapi ya Rabbi? Yasema maombi yao, rabbana srif anna walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannama. Ya salam. Angalia waja wema, kitu anachokiomba ni hicho, rabbana srif anna adhaba jahannam. Na sisi tumwambie rabbana srif anna adhaba jahannam, lakini uzuri mwambie usiku. Usiku usiniulize ustadhi, usiku nkiinuka niseme nini? Hey, Mwenyezi Mungu asema yabituna lirabbihim sujadan, kwamba kuna watu wao kusimama kwao ni rahisi, husimama. Kuna watu kusujudu kwao ni rahisi, ukithirisha sijida. Lakini anayesujudu na anayesimama maombi yake ni haya, rabbana srif anna adhaba jahannam. E Mola, tuepushie, isrif anna, tuondoshee adhaba jahannama, adhabu ya moto wa jahannam. Kwa nini ya Rabbi, kwa nini mpaka sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie adhabu ya jahannam? Asema inna adhabaha kana gharama. Tatizo la adhabu ya moto wa jahannam ni kuwa ni adhabu yake si kama adhabu hii ya duniani. Gharama ni yenye kulazimu. Ukimsikia mtu katika lugha ya Kiarabu watu hutumia husema fulani ni mughramun bik, yani fulani ana gharam. Katika majina ya mapenzi moja jina lake ni gharam. Kuna gharam, kuna huyam, kuna laua, kuna hubbi, kuna shafaka, kuna hanan. Yana majina karibu 20 mapenzi. Moja katika majina ya mapenzi ni gharam. Na gharamu imepewa ni moja katika majina ya mapenzi kwamba mpenzi kawaida huambatana, hujilazimu na ule anayempenda. Huwezi kusema mimi nampenda sana fulani lakini sipendi kuwa na yeye. Kila anayempenda mtu kawaida apenda, kila anayependa kitu apenda kile kitu awe nacho. Sasa Mwenyezi Mungu asema na hii adhabu ya moto kwa wale watakao kuingia motoni itakuwa ni gharam yenye kuambatana nayo na yeye. Ni kama lile deni limeitwa ni gharam, kwamba huambatana na wewe saa zote. Innaha kanat isrif anna adhaba jahannam. Angalia uslubi wa Qur'ani. Kwa kuwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa nini ametumia isrif anna, tuepushie? Siku zote chenye kuepushwa ni kile kitu ambacho kwamba chaweza kufanya nini? Kukujia. Kitu kama hakiwezi kukujia huna haja ya kuepushwa. Lakini utataka uepushiwe kitu ambacho kwamba chaweza kukijia. Kama nikwambia Mwenyezi Mungu akwambia kwamba wewe wenda utafuta moto na moto utakujia, au moto humjia kila ambaye kwamba hauogopi. Kwa hiyo anauogopa, mwambie Rabbi, mimi niepushie, usiniletee moto. Isrif anna adhaba jahannam, tuondoshee ya Rabbi adhabu ya jahannam. Katika alama ya imani, mumin kuwa ni mumin ni kuogopa moto. Na ndio angalieni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa yeye ndiye mbora anayejua ni wakati gani yastahiki wewe umuombe Mwenyezi Mungu na ni mahala gani na ni dua gani. Dua ya kwanza alotuwekea ndani ya swala, kila swala ni tujilinde na mambo mangapi? Mambo matano. Kila kwenye swala wewe umeombwa, umeambiwa ujilinde na mambo matano. Mtume swalla sallam alikuwa kila akimaliza tashahud, yani akisha kusomelea tahiyatu mwanzo mpaka mwisho, kisha usema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabi jahannam wa min fitnatil mahya wa min fitnatil mamati wa min fitnatil masihi ad-dajjal. Mambo matano haya. Kila kwenye swala uombe, kila kwenye swala. Sasa Kuwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam ndiye hodari wa kuomba na ajua ni mambo gani muhimu yanastahiki kufanywa nini, kuombwa. Akatufundisha na sisi jamanini, mambo ambayo kwamba mwanadamu ataka yaogope ni haya. Umwambie Mungu kila saa, kila ukiswali, kila siku mara tano, wewe waswali mara tano, omba ulindwe na vitu vitano. Adhabu ya kaburi, mwanzo Mungu akulinda na adhabu ya kaburi. Kaburi ni kitu kibaya sana, kaburi ni kitu cha kutisha sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma raaitu mandharan, sijaona sehemu inatisha yoyote, illa wal qabra afdha'u minhu, ila nimeona kaburi la tisha zaidi. Yani ikiwa kuna sehemu ya tisha, wewe ukiingia ukasema ah, watisha kweli. Yani ule ingia jela akitoka kwambia ah, mtu akupelekee kokote lakini asikupeleke shimo la tewa. Sijui mtu akupelekee kokote lakini asikupeleke sijui wapi. Kokote kutakavojidai kwa tisha, basi Mtume akwambia sijaona sehemu inaotisha zaidi ya kaburi. Walaula an tatadafanu, na lau Mtume swalla sallam aendelea kuelezea, lau sikuogopea kwamba hamtozikana tena, la urikum adhab alqabr, ningewaonesha namna gani watu wanakula vinganga ndani ya kaburi. Lakini naogopa nikisha kumuonesha mtu tu basi hakuna tena atakaye kumpeleka mzazi wake au mpenzi wake ndani ya kaburi. Lakini kaburi la tisha sana, kaburi ni hatari sana. Lakini angalia leo watu hata henda makaburini. Kuna watu huogopa swa kwenda makaburini, na ndipo tukaambiwa zurul qubura, ili upate uone. Kwa nini? Fa innaha tudhakirukumul akhirah, utajua wewe mwisho wako na wewe utakwenda kwa njia gani, utaiamilia namna gani, utajipanga namna gani. Mmoja alisema, alimuuliza mtu, ukimwona mtu apenda kuketi karibu na hoteli maana yake nini? Ule akamwambia apenda kula. La, sijasema ikiwa wewe karibu na hoteli wapenda kula, lakini mimi nataka nikuelezee hawa tu walivyokuwa. Na ukimwona mtu aketi karibu na msikiti akamwambia apenda kuswali. Mwambia ukimwona mtu aketi karibu na hospitali akamwambia apenda matibabu. Mwambia ukimwona mtu apenda keti karibu na makaburi akamwambia apenda kufa. Si kila mtu apenda kuwa na karibu kile kipendacho, ingawa urongo lalo aketiwa makaburini si kwa kutaka, ni kwamba zamani watu walikikimbia kuketi karibu na makaburi. Siku hizi watu makaburi pia huyajepa. La haula wala quwwata illa billah. Salala wizi paka makaburi huyajepa. Jamanini, kisha na wewe utazikwa wapi? Wewe umepanga kuzikwa wapi? Ukiwa wewe hujepa makaburi umepanga kuzikwa wapi? Yaani hilo kaburi tumewekwa tutishwe sisi Waislamu, tuogope tusidhulumu, tuogope tusifanye masia, tuogope tusifanye mabaya. Sisi henda kudhulumu mpaka kwenye makaburi, na sallallahu salama wa afia. Sasa Mtume swalla sallam asema, lau mimi siogopi kwamba nyinyi hamtozikana tena, basi ningewaonesha, angalia kaburi, angalia jamaa anavyokula vinganga, angalia jamaa anavyokula dharubu, angalia jamaa anavyoadhibiwa. Na akatwambia waisikia adhabu ya kaburi kila kiumbe illa thakalani au illa thakalaini, ila majini na mwanadamu basi. Lakini ng'ombe, mbuzi husikia ule chuma hicho hula ngumu. Na ndio wenyewe akatupigia mfano akakwambia usiathirike na madhhar, yani na mtazamo. Ukiona watu namna hiyo ukasema mashallah, fahuduul makabiri la yani anna kulluhum fil janna. Wewe ushawahi kwenda makaburini ukaona moto kwa moshi moshi? Sasa ile kule makaburini kumetulia, ni maana wote wako peponi. Hey. Usiathirike, ukanena mashallah, angalia watu walivyo, angalia kumetulia. Haimaanishi Mungu tu ni Mungu. Wallahi lao Mungu akatutolea ardhi nyingine tukaziona namna zinavyochemka, subhanallah. Jamani, ni kaburi lina kitisho. Alqabru imma rawdatun min riyadhil janna wa imma hufarun min hufarin nar. Kaburi imma ni raudha, Ukiliamirisha, yani bustani katika mabustani ya pepo, ukifanya mambo ya peponi. Wa imma hufarun min hufari nar, au ni mashimo katika mashimo ya moto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba annaru yu'radhuna, alielezea watu wa Firauni kwamba kuanzia sasa annaru yu'radhuna, moto huoneshwa moto, bado haiyafika siku ya kuhesabiwa. Wewe uko kaburini uoneshwa, angalia moto utakaokutiwa ule, angalia moto utakaokuchomwa. Hakuna raha, hakuna raha kama kuoneshwa raha kabla hujaifikia. Raha sana bwana. Wewe ndra hoteli yako nini, chumba chako ni hichi, angalia swimming pool iko hapa, angalia, raha sana. Na kinyume, wewe ndra jela, angalia dharubu ni hizi, si ni hata nisikilie tu basi, huniua kabla sijafika. Unaona, mke wako wewe ni huyu, angalia chombo hichi na haki ya ipamba. Ukwambia huntawanyisha mate, ngojea bwana raha. Kuoneshwa raha kabla hujaifikia ni raha, na kuoneshwa dharubu kabla hujaifikia nayo ni dharubu. Wallahi jamanini, muulizeni yoyote alopata adhabu mahala popote, wallahi haifikii adna mishari ya siku moja tu ya kaburini. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaambia watu, mmeona hawa, innahuma yu'adhabani, hawa wawili, hawa makaburi mawili hawa huadhibiwa. Wama yu'adhabani bikabira, hawaadhibiwi kwa dhambi ambazo kwamba wao walikuwa nyinyi mwazihesabu ni dhambi kubwa sana. Hizo dhambi ni kubwa, lakini nyinyi hamuzihesabu kwamba hizo dhambi ni. Fa amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima. Subhanallah, mmoja wao alikuwa kazi yake ni namima. Namima nini? Nakhlul khabar biqasdi al-iftitan, kuhamisha maneno. Msikia fulani maneno kadhaa, msikia fulani azungumza kadhaa, umemsikia fulani anavyokusema, umemsikia fulani anavyokuzungumza. Basi kuna watu raha yao ni hayo. Basi wewe ujue Mtume hakuoneshwa, hakuelezea amepita kwenye kaburi akasema umeona huyu fulani alikinwa sana tembo. Kwani alikuwa kuna levi? Sayyidina Umar alikuwa ni mlevi, mpaka yeye ndo alosema Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafia. E Mola, mambo sijui ukitaka kuswali usinwe, sijui ukitaka tuambie moyo ale tunwe au tusinwe, mambo mara kunwa mara usinwe, mazito haya kwetu. Tupe bayanan shafia, tujue moja ale ima tunwe, maana sisi kukaa bila kunwa hatuwezi. Mambo kunwa kidogo kidogo, taka ukilishika tupa ushuke nalo. Sasa tuambie mambo sijui alasiri na magharibi fupi, basi nipe glasi moja tu. Lakini Mtume hakuoneshwa adhabu ya walevi kaburini huadhibiwa, walevi huadhibiwa. Hakuoneshwa adhabu ya wazinifu, hakuoneshwa adhabu sijui ya nani ya nani ya nani. Sijasema kwamba hawana adhabu, nifahamu vizuri, huadhibiwa sana. Lakini kwa nini aoneshwe adhabu ya wenye kufitinisha watu? Sababu yeye ndio aliyosema kwamba hakuna jambo zuri baada ya kuwa wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu kama islahu dhatil bain. Ikiwa kuna mtu afanya jambo zuri, hakuna baada ya kuwa yeye wamuogopa Mwenyezi Mungu kama kuwapatanisha waloteta. Kuwapatanisha waloteta ni jambo zuri sana. We angalia kama kupatanisha watu waloteta ni zuri, hata yule anayekwenda kusuluhisha walogombana kwa kutumia mali afaa kupewa zaka. Mtu ametumia mali yake kwa ajili ya kuwapatanisha watu, akatukua deni, yani akachukua deni, deni lile ni kwenda kwa ajili ya kusuluhisha watu, lakini ametumia kwa dharura. Sio wewe utakwenda kusuluhisha watu, enda Lamu ushukie hoteli 5 star, ushukie hoteli sijui kule Shela. Wewe umekwenda kustarehe, umekwenda kusuluhisha watu eh? Maana kuna watu haenda kugawanya zaka, badala washukie hoteli ya kawaida tuenda kugawanya zaka, yeye zile za kutumia atakazo kutumia hoteli nyingi kuliko hizo zaka zako kuzitoa. Sasa wewe faida nkuondosha matatizo, nkwenda kuziangamiza.
Huyu hupewa zaka akiwa ametukua deni. Kwa nini? Kwa umuhimu wa kupatanisha watu. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea akasema, na hakuna jambo baya baada ya kumuogopa Mwenyezi, baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu kama ifsadu dhatil bain, kutetesha watu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu wale watu wabaya waliwasifu akasema, wayasauna fil ardhi fasada. Kufisidisha watu ni kitu kibaya, kugombanisha watu ni kitu kibaya. Kwa hiyo Mtume akaoneshwa kwenye kaburi, huyu kazi yake ni namima. Na zamani ilikuwa hii namima kazi ya wanawake. Zamani kusengenya wanawake, siku hizi wanaume tumeshika cheo, tuko mbele. Zamani namima ilikuwa wanawake, siku hizi wanaume tuko mbele. Zamani kuipamba sana ilikuwa wanawake, siku hizi wanaume huipamba zaidi hata kushinda wanaume. Wewe angalia haswa sisi kwenye mashehe wenye kanzu, he, kushinda mashughuli ya wanawake. Yaani tumekuwa subhanallah. Wanawake utuhusia sisi. Zamani alikuwa mambo ya kuteta teta nani? Manake alikuwa sisi tulipokuwa vijana ukisikia mtu akiambiwa penda kuteta kama, lakini siku hizi wanawake waambiwa na nyuteta kama wanaume. Manake wanawake wamekuwa hawayambo, sisi ndio tumekuwa hatufai. Nasallallahu salama wa talafi. Sijui tuliona faida gani wapatao wanawake. Wanawake waliona hasara ya wao kutetwa, kana sisi hatutaki tena. Wanaume tukamwambia tupeni sisi. Leo mimi zamani nikiinukia nilikuwa ni nadira kusikia fulani ameteta na fulani. Na ikiwa ni mtu akitajwa ni mji mzimani yeye tu, manake huwa ni kioja. Kama punda makware. Umeona punda makware? Said Majidi wa ule punda ambaye ana rangi mbili, nyeupe na nyeusi. Ule utamuona mara nyingi? Ha? Si sana. Sasa wana wale wanaume waloteta kama punda makware. Hata tunene kwa mfano kama malbino. Zamani albino ukimwona mmoja, sasa kumbe kuna nazama, kuna na skuli nzima, sisi uzukaiye wingi kwa wingi, la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo ni maradhi haya wanaume tumeyafanyia tasahul. Ni kitu kibaya sana kugombanisha. Kugombana nkubaya na kugombanisha nkubaya zaidi. Yaani anayegombana, wanaogombana na anayegombanisha, yule anayewagombanisha ni mbaya zaidi kule wenyewe kugombana. Lakini kugombana wajua ubaya wake, nkutaie mmoja tu ubaya wa kugombana basi, hiyo moja tu, na yako mengi hata 100 ukitaka nitakutajia, lakini moja tu. Ubaya wa kugombana ambao ni dogo ni kwamba kila ukiswali swala yako haifiki hata shubiri, haipandi. Unaona hii ndio inaitwa shubiri. La turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra. Sio kufika sakafuni na ile sakafu la shibu liko mbali. Saizie. Hainyanyuliwi ile swala, haifiki. Hubaki hapa hapa kwenye kofia, kama umevaa kofia. Sasa kama hakuna kofia, mbaki pale pale kwenye kipara chako. Kazi ya bure. Kila ukiswali haiendi kokote swala yako. Nasallallahu salama wa talafi. Tatizo nini? Umegombana tu. Lakini ule si mtu. Yeye siwe mtu, wewe kuwa mtu. Wajua ukimwona mtu usema fulani si mtu na yeye pia si mtu. Hii ni kaida. Kama wewe ni mtu mwate yeye agombane na wewe, lakini wewe usigombane. Basi. Mimi sikugombana na yeye ba, hili ndo tutakalo. Lakini yeye ndo amegombana na mimi, sasa mimi mfanye nini? Kwani umeambiwa agombana na wewe, gombana na yeye? Ila kwa ule dhurufi ya binadamu ukaambiwa la yahillu limuminin an yahjura akhahu fawqa thalathati layali. Waweza kukasirikiana na mtu siku tatu basi tosha. Hizo siku tatu nyingi. Angalia waja wema. Sayyidina Ibrahim bin Adham alikuwa ni mlinzi wa shamba. Akaja polisi, jua tena ya polisi kuanzia zama hizo, polisi polisi. Hey, fungua mlango, nataka wataka nini? Fungue mlango nkwako huku. Twa, akamtonga kibao. Shamba la watu mimi nimewekwa kulinda. Wewe wataka kuingia kinguvu. Wewe unione mimi ni nani? Sasa ukuwa yoyote kwako huku. Twa, akamtonga cha pili. Mwambia sifungui. Kuna jamaa akaja akamwambia, afande, Wamjua, lakini wewe mtwangae vibao wewe. Huyu ni Ibrahim bin Adham, ni mcha Mungu mkubwa, akikuapiza huyu sio umemtwanga vibao, hiyo mikono watu madendre ufanya miguuni, wewe utafanya madendre mikononi. Ah, ni huyu nisamehe, sijui pole. Amwambia hujainua mkono, mimi nishakusamehe, kwa sababu mimi sitaki wewe unipe thawabu, mimi nikupe nini? Wewe alhamdulillah umenipa thawabu, kisha mimi fadhila zangu nikupe madhambi. Mimi nimepata thawabu alhamdulillah, lakini mimi nikakuombea Mungu, ya Rabbi msamehe, ili mimi nimepata thawabu kutoka kwake, lakini yeye asipate madhambi kwa ajili yangu mimi. Angalia, hawa ndio waja wema, hawa ndio waja wema. Yo, style ngoja tena na bado. Unajua sisi vipimo vyetu ni kitofauti. Mtu akikosana na wewe, na hii ndio kaida asaidi iliyoenea. Mtu akikosana na wewe, yani mtu unayemtukia, nikupe mifano miwili, mmoja unayempenda, mmoja unamtukia. Ukaambiwa fulani, umesikia bwana mpata ajali, miskini, mitihani mwendeme. Ule umpendaye utasemaje? Mitihani hasadi bwana, miskini. Si wampenda? Miskini ana hasadi ule bwana, miskini mwendeme huku na huku. Hapo hapo ukapewa habari na fulani na fulani bwana pia mpata ajali, bado tazana kibati cha Mungu. Sasa ukaambiwa walikuwa gari moya, ha? Sasa cho kibati huyu kibati cha Mungu, huyu hasadi. Unaona mikiasi? Yaani ule umpendaye akipatikana na jambo ni hasadi, ule usompenda akipatikana na jambo kibati cha Mungu, na bado tazana Mungu he. Haitakiwi bwana, haitakiwi namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Aya nyingine utuambia walau ala anfusikum. Taka tuwe na uadilifu hata kwa nafsi zetu, je, kwa wenzetu? Lakini la, sisi mikiasi yetu ni kinyume. Kwa hiyo kitu kibaya ni kugombanisha watu. Jitahidi usigombane wewe, na jitahidi zaidi usiwe wewe ni sababu ya bwana anasikia mtu amekuja, bwana anasikia fulani amenizungumza kadhaa na kadhaa na kadhaa. La, mimi sijui. Ah, mmeambiwa na wewe ulikuweko. Kama nilikuweko, nilikuweko, lakini sikuweko katika kusikiliza wewe wazungumza nini wala nini. Basi. Na ukiweza zaidi kila nafikiri hakukufahamu huyo, hakusema kwa ubaya, alisema sijui hata fulani sijui ilikuwa ni yeye au si yeye. Ah, basi huyo amenielezea. Yani we kila ukiweza kuharibu asione, iko sawa, asione kwamba fulani amemfanyia makosa. Lakini kuna watu miskini, akipata kama leo yonshapata habari ya leo, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Si uzuri. Angalia Mtume swalla sallam asemaje? Kafaa bil mar'i kadhiba, kafaa bil mar'i kadhiba, yatosha mtu kuwa ni mrongo kwa kusema urongo, an yuhaditha bikulli ma samia, yatosha tu kwambia we mrongo, wallahi sijasema urongo. Mtume hakusema kwamba yeye amesema urongo, ni kwamba kila alisikialo na yeye, kila alisikialo na yeye hulisema. Yatosha, huo ni urongo. Mtume ahesabu huo ni urongo, yatosha. Yaani kuna watu, umeangalia KTN leo, umeangalia sijui channel gani leo, umeangalia sijui channel gani leo. Sasa ukiangalia utafaidika nini we? Asoangalia upata hasara gani? Hela niambia ni ule alopata faida hii Ramadhani nzima kuangalia TV, kwa TV tu, na ni ni hasara moja aloikosa ule ambaye hakuangalia Ramadhani nzima TV. Sasa kuna watu na hawatosheki kwa yeye ameangalia. Usikose saa 3 leo. Ni? Kuna habari kem kemu. Hoyo hajaliwa hata siku moja kumwambia bwana usikose yeo. Hebu sikiliza yeo kutasomwa sura fulani yeo. Yo juzu ya 10 na kadhaa, yo juzu ya 20 na kadhaa, yeye usikose. Kafa bil mar'i kadhiba, yatosha mtu kuhesabiwa ni mrongo. An yuhaditha, Ye kazi yake ni kuzungumzia bikulli ma samia, kila asikiacho na yeye atakakisikia akizungumze. Na kaida yatuambia hivi, la yalzamu au la yajibu an taqula bikulli ma ta'rif, haikulazimu wewe kuzungumza kila ulijualo, lakini yalzamu an ta'rifa ma taqulu, lakini yakulazimu ukizungumzacho ukijue uhakika. Si lazima kila ukijuacho ufanye nini? Kizungumze, mimi najua na kadhaa, mimi najua na kadhaa. Hey, lakini kuwa na hakika kile ukizungumzacho wakijua. Leo ni wengi, ma afatul akhbari illa ruwatuha, matatizo mengi ni watu kuzungumza habari hawana uhakika nazo. Nini? Kwamba yeye ajua habari fulani, hata na mimi nizungumze. Mwanzo kuwa na tathabut, jua hii habari uhakika wake, natija yake, faida yake, wa ila ni hayo itakufikisha mahala. Kisha wa inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan fayahwi biha fi nari jahannama 70 hirifa. Mtu azungumza kilma hajali, hataki kujua hichi kilma kitanifikisha wapi, ikawa ni sababu ya kutondomea katika moto wa jahannama miaka 70. Wewe udondomea kwa kilma, kalima basi, kalima qaulun mufrad basi, kalima kimoja tu, hiyo ndio imekufanya. Subhanallah, hatari jamanini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iko sawa? Sio nifanye nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitahadharisha na namima. Sasa Mtume ametuambia tuiepushe na adhabu al-qabr, adhabu ya kaburi. Ya pili, min adhabi jahannam, moto wa jahannam. Kujiepusha na moto wa jahannam ni kitu muhimu sana. Na moto wa jahannam hautakiwi uogopewe kama moto wa jahannam. Hapa kuna tofauti. Kuna watu kwambia, bwana sitakwenda kuchomwa, lakini kama alikuwa hakuna kuchomwa. Moto wa jahannam ni madhhar katika madhahiri, yani ni madhahari makubwa ya mahala ambako kwamba wewe utakuwepo kwenye sakhatillah, Mungu alipopatukia. Kama pepo ni sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka kwa wale anaowapenda. Sasa mimi naogopa kuwa sehemu yoyote ambayo kwamba sehemu kama hiyo itanionyesha ni alama kwa mimi sipendwi na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio hakika kuadhimisha moto. Lakini si hatuogopi moto kwa la lidhatiha, kwamba tuogopa moto kwamba ni moto. Tuogopa moto kwa kuwa moto ni sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia hawaingii ila awatukiao, ila wale wanaowachukia ndio wawatia motoni. Kwa kuwa achukiwao na Mwenyezi Mungu hutiwa ndani ya moto, ndio sisi tukaogopa kuchukiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu hata ile fikra kujua kwamba moto, baba moto, angalia moto, moto wa hapa ni huo. Hata nakumbuka siku moja nilimwona jamaa mkali, nikamuuliza ni nini, akanambia huyu bwana mmemwomba moto wa sigara tu ntilia pozi, ningemwomba pepo. Kaambia na wewe yani kwenda kuomba moto, siombe pepo, nyinyi mmeketizia uomba moto hapa hapa duniani. Na hapa kuna nukta. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema annasu shurakau fi thalath, watu hushirikiana katika vitu vitatu. Yani kuna vitu vitatu hivyo lazima ushirikiane na wenzako: annaru walmau walkala. Makulima, yani nyasi, hufai kumkataza mwenzako nyasi. Maji, hufai kumkataza mwenzako maji. Ya tatu, moto. Wewe umewasha moto, mtu naye ataka kutukua moto, na sio atakuja kupikia hapo, anaye ataka kutukua ende akawashe, hufai kumkataza. Man manaa fadla maihi, Wa fadla kalaihi manaahu Allahu aljanna, mwenye kumkataza mtu ziada ya maji yake. We maji unayo ya ziada, hufai kumkataza mwenzako. Wewe unao moto wa ziada, wewe unao nyasi, yani manyasi aliyakulisha. Hii makusudio yalikuwa kwa zamani hakuna maboma, yani wema hayawani wako walisha na nyasi bado ziko. Hata wengine wasema wewe zikimalizika, kwani ulozieta wewe? Zikimalizika Mungu atazieta na nyingine. Sasa mwenye kukataza ziada ya nyasi zake, ziada ya maji yake. Sasa tumeambiwa tusikataze maji yakizidi leo, lakini kuna mifereji lakini hayana maji. Kisima mtu, kuna sehemu nasikia hapa hapa Kenya, ukifukua kisima, kisima utafukua mwenyewe na water supply watakuja kuwekea mita. Sijui mkweli haya. Kisima umefukua kwa gharama zako. Wallahi serikali nzuri hiyo, kaunti hiyo itakuwa mwisho hiyo. Salala. Yaani mimi nimefukua kisima kwa gharama yangu, maji nime yangu mimi mwenyewe, kisha nitiliwe mita mkawalipe wao. Nyinyi yani wao lao kwa wakantilia ile mita wani. Ha, hii tuma chini. Tumeambiwa tusikataze mtu ziada ya maji yako wewe yamekuzidi sasa maji yangu mimi unikataza wewe? Haya yangu yako usinikataze. Wewe huya kunikataza yangu ukaniwekea mita hela. Wallahi hakuna manhaji, mpangilio, nidhamu bora kama Uislamu. Wallahi alazim. Sijakwambia unaweza uniambia mbona nchi fulani kuna nidhamu ya Uislamu. Zile ni nchi zina Waislamu, hazina nidhamu ya Kiislamu. Tutofautishe nchi zina Waislamu na nidhamu za Kiislamu. Hakuna nchi hata moja inayo nidhamu ya Kiislamu mutakamil. Hakuna nchi hata moja. Bali sikwambi nchi, hakuna mji hata mmoja. Hakuna mji mimi nakwambia mji hata mmoja una nidhamu ya Kiislamu mutakamil. Hakuna. Natoa challenge mtu anambie mji fulani nidhamu ya Kiislamu 100%. Hakuna. Manake kuna zaidi ya Maka na Madina huko iko mia ya Kiislamu yenye tarehe ya Uislamu kama Maka na Madina? Haina nidhamu ya Kiislamu mutakamil. Lazima utapata kuna walaki na tele. Alhasil, yani hufai kumkataza mtu ukiona maji ya zaidi. Ingawa siku hizi watu hawaombani tena. Zamani watu walikuwa kusikia, hey, nenda tukua hili ndoo, nenda kwa jirani mwambie akutilie maji, mwambie akupe maji baridi. Oh, siku hizi hakuna enda kuomba. Mi imeondoka baraka. Mtu pia huogopa kuomba. Zamani alhamdulillah, ukiomba chumvi, ukipungukiwa na chumvi, ukipungukiwa na sukari, ukipungukiwa mpaka na chakula, mwambie bwana chakula kimechelewa, kijana ataka kurudi skuli, mtilie na yeye. Siku hizi hakuna tena watu kuombana ombana kabisa kabisa. Ala kulli hal, adhabu jahannam, adhabu jahannam yataka watu tujilinde nayo sana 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 kupita maelezo. Kwa sababu gani? Inna adhabaha kana gharama, adhabu ya jahannama ni yenye kulazimu, ni yenye kufungamana na wewe siku zote. Adhabu yoyote ina limit, adhabu yoyote ina limit ya muda fulani, na ndiyo tulielezea siku ile namna gani Sayyidina Ali alimpa wasia mwanawe Sayyidina Al-Hasan, akamwambia ya waladi ya bunayya ma khairun ba'da nari khair, usiangalie hichi kitu ulonacho sasa duniani ni kitu gani, angalia baada yake kitakupeleka wapi. Mmepata zare, mmepata kiwanda bei rahisi, usiende mwanzo ukakinunua. Ma khairun ba'dahu naru bi khairin, hakuna khairi ambayo kwamba baada yake itakuwa ni kuingia motoni ikawa yastahiki kuitwa khairi. Sema, napata zare bwana nzuri sana, nini kiwanda bwana kwa bei rahisi. Baba, hicho kiwanda ni cha halali. Shauri yake sasa utakwenda kupambana wao na wewe pia.
Haifai kununua mali ya kuibwa. Wajua haya mali yameibwa, wewe useme kwani niloiba mimi? Na wewe pia, na wewe utaingia ndani. Ma khairun ba'dahu an-naru bi khairin. Leo wallahi kuna watu wamiliki nyumba nzuri, wamiliki gari nzuri, wamiliki kazi nzuri, lakini baada yake moto. Hazifai kuitwa kazi nzuri, hazifai kuitwa kazi nzuri. Nakumbuka siku moja tulienda mahala kwa ajili ya mtu kupewa tuzo. Nataka kupewa tuzo, nilikuwa hata sijui kazi ni nini ni nini ni nini, wala hatukupangwa kwamba tutakwenda kuzungumza, lakini kwa bahati kwenda kaambiwa basi kusalimia watu, kaambiwa kama mimi nilikuwa nakataa, salimia tu basi, toa salamu. Kaambia bwana, inthama wasia nikupe, ikiwa kuna wasia stahiki na waona nikupe, nakupa wasia mmoja. Ikiwa leo wafurahia wapewa tuzo hapa duniani, ujue kuna tuzo kesho akhira, watu watatuzwa nayo. Tuzo tofauti tofauti watu watatuzwa. Haitopendeza leo utuzwe kwa kuwa wewe umefaulu kwenye jambo fulani, kesho ndio hii tuzo iwe ni balaa kwako wewe. Angalia tuzo yoyote utakayokutuzwa, cheo chochote utakachokupewa, faida yake kesho ni nini? Si kila cheo utakifurahia kesho, si kila tuzo utaifurahia kesho, si kila zare utaifurahia kesho. Kuna tuzo utatamani ya reti kama sikupewa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika hadithi iliyo kwa sahihi, innakum satahrisuna ala al-imara, mtapendelea uongozi. Mimi ndo leader, mnahitaji leader, sio leadership? Maana yake nini? Umeona uongozi. Sasa ule kiongozi angula hii angula kiongozi. Sasa kiongozi, mimi si mmenena kiongozi leader. Nyinyi mtapigania uongozi, muwe malida. Huyu ataka MCA, huyu ataka baada ya MCA nani? Uko chini MCA? Ha? Mzee wa mtaa ndo chini ya kiongozi. Mzee tena mzee akapewa chini, manazimwa faida ya kumuita mzee kisha akashindwa na kijana, manake hawa ma MCA wengi vijana, sio? Ilikuwa yeye washinde wazee. Ala kulli hali, mzee wa mtaa kisha MCA kisha county rep, sijui ha? Ha? MP na county rep ni county rep ni uko juu yote, county rep ni MCA. Sasa mbona nifahamisheni nisiwe hizi zeo, huyo county rep si mwanamke au women rep sio? Ni rap ni rep, manake kuna na kurep, mimi najua kumshika mwanamke kinguvu ni woman, na kule kumrepu mtu ni tofauti. Kutamka sawa sawa, kuandika ndo tofauti, lakini kutamka, yani huyo aitwa county rep. Kwa ile kwa ufupi niambieni basi kwa ufupi, representative, yani mwenye kuwakilisha. Haya, kuna hicho wanawake, simuketi mkatuwakilisha sisi majumbani. Hamta. Ala kulli hali, Mtume swalla sallam asema nyinyi mutapigania, na kweli wallahi upigania tena, hawapiganii hupigania mpaka kwa kutoa na roho. Wako tayari mimi nitoe roho lakini mpate mimi. Lakini sikiza natija, wewe natija yako ulioipanga nyingine na natija aliyoielezea Mtume ni nyingine. Kwa hiyo wewe utakaye kupigania 2020, 2022 sio 2022, sikiliza, kila atakaye kupigania 2022, hili tu, hii frame aiweke, achonge hii hadithi aiweke, innakum satahrisuna ala al-imara, nyinyi mtapigania uongozi. Natija yake nyinyi mwajua kwamba utakuwa na nyumba wapi, utakuwa na utamiliki wapi, au hicho ule kimiliki hutopokonywa. Lakini mimi nakuelezea natija ya kuupigania ule uongozi, wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, mutajuta siku ya Kiyama, kwa nini mimi nikapigania? Liweke.
Iweke kwenye status yako wewe utakao kupigania uongozi, kazi iweko kwako. Yoyote atakaye kupigania uongozi namwambia, aambiwa na Bwana Mtume, si mimi, si maneno ya Sheikh Izudin amesema, si Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyama, mtakuja juta. Si kila uongozi upiganiwa. Kwa hiyo kitu chochote utakachokukipata kabla hujakihukumu ni kheri, angalia kiyama kitaleta natija gani. Wama sharrun ba'da aljannati bisharrin, hakuna, haifai kuitwa shari ikiwa baada yake utaingia peponi. Sisi hatukuulizi, miskini una mitihani hulala nde, lakini kesho utalala wapi? Kesho utalala wapi? Kwenye Mwenyezi Mungu alizisifu vile vitanda vyake akavitaje, wanamariqu masfufa. Hehe. Sasa we leo hulala kwenye fuko la sukari, lakini kesho utakwenda kwenye namariqu masfufa. Tena pengine ala sururin mutakabilin, mmekaa mwatizamana, poa. Siona leo ukienda mahoteli kuna vitu vimewekwa huko huku huko huku, mazungumza raha mstarehe. Zile ni mfano, si mfano, ni mfano wa mfano. Lakini hata hiyo pepo laisa kamithlihi, kwa dunia laisa kamithlihi. Ametuambiaje? Mala ainun. Kuna shekhe mmoja siku moja alikielezea hadithi hii, fiha ma la ainun ra'at, pepo bwana, pepo ma la ainun ra'at wala udhunun. Mmoja akainua mkono, Sheikh, naam, wewe ushakwenda Dubai? Akamwambia bado. Basi wewe zilizoko Mombasa Dubai pia hakuna. Wewe zilo Dubai huyaziona, utakutuelezea mwanzo kaangalia za Dubai. Hata za Dubai, hata za wapi, huwezi kuzifananisha na za pepo. Ni kiasi kuwa nkufanana majina, lakini haiwezi kufanana kwamba ni mfano hunu. Ni jina kwa kuweza wewe kuelewa hicho kitanda ukielezewa, hicho nini ukielezewa, ni mujarradi ya tu kukupa kama picha uelewe ni kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo usiangalie tabu ulionayo, kula miskini wala dharubu, kuvaa wavaa dharubu, kupata wapata dharubu, lakini angalia baada yake, baada ya kuondoka hapa utapata nini? Leo ni wangapi wamiliki nyumba hapa hoko hawana hata kiwanda? Leo ni wangapi hawana chochote hapa hoko wana. Kuna mwanamke mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiitwa Miskina. Miskina maarufu alikuwa akiitwa Miskina, Miskina, na alikuwa kazi yake kufagia msikiti. Kanat tuqimu almasjida, alikuwa akifagia msikiti. Mwanamke kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yani akimjali sana. Aliwahi kushikwa na ugonjwa, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam huulizia habari yake, ma faalat kadha, habari yake nini? Akaambia Rasulullah, fulani ndo kaa karibu na yeye. Akawa kila akija humuuliza, ukaa mbali yule mwanamke. Siku hiyo ule mwanamke akafa, na kufa kwenyewe ilikufa wakati wa magharibi. Jamaa wakaona kuja, walikufa usiku baada ya swala isha. Jamaa wakaona kwenda kumwambia Mtume swalla sallam, na huyu hana watu, haitopendeza nini. Wakamuita Saidina Umar, wakaenda wakatukua wanawake, wakaenda wakamrekebisha, wakaenda wakamzika, salia wakamzika. Alfajiri kama kawaida, Mtume swalla sallam akaulizia ma faalat kadhaa, akaambia Rasulullah, alikufa usiku wa jana. Ehe, tukamtayarisha tukamzika. Mtume swalla sallam akamwambia, afala allamtumuni, basi msinipe na mimi habari. Wao walifikiria maskini tu kazi yake kufagia msikiti, ya nini tukamtoe Mtume, ngoja afe fulani ndo atakwenda kumwambia tumbishie, si ndio? Manake kuna watu mazishi mpaka iwe ya fulani ndo aje. Ukimuona kwamba leo mazishi ya fulani bwana, jamaa yake fulani bwana. Lakini kuna watu inda Allahi dhu makan, kwa Mwenyezi Mungu wana cheo. Na Ibn Samaki alisema kam min majhulin fil ardhi ma'rufun fis samaa, kuna wengi hawajulikani ardhini, ukimwona wewe humuhisabu, lakini mbinguni hajulikana.
Wa kam min ma'rufin fil ardi majhulun fis sama, wengi kuna wangapi wajulikana ardhini, kila magazeti wataja wao, kila channel lakini mbinguni hakuna hata gazeti moja alimu wao. Umepita patupu, kala hasara chama cha Tanzania. Uzuri ni ule alioambiwa ya idha habba Allahu abdan nada ya Jibril inni uhibbu fulan. Bas Jibril ameyua, mimi nampenda. Sasa ya Rabbi, kiwa mpenda fahibba, ukitaka kuniabudu mimi katika ibada, utaka kuniabudu mimi na wewe mpende huyo. Ha? Ya Rab, kwani mimi nampenda tu. Fayuhibbu Jibril. Jibril naye hana budi, apendwa na Mungu huyu. Hasitoshi, Jibril ambiwe haya, tangaza mbinguni, malaika wote, Mungu ampenda fulani. Ya salam, ya salam. Hebu fikiri, hebu lisikilize ile neno, ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibba. Wallahi, atakaye kujijua kwamba ameingia katika, inshallah ya Rabbi, Mungu atutie katika hali kama hii. Si kiongozi anayetangaza hayo, si raisi, si president, sijui waziri. Allah, Allah asema inni uhibbu fulanan. Mwenyezi Mungu amwambia Jibril, mimi nampenda fulani. Utamani kuingia katika hao? Utamani kupenda kwa Mwenyezi na Mwenyezi Mungu? Wallahi, ukimpenda atatangaza. Ukimpenda Mwenyezi Mungu atatangaza. Leo wangapi wapenda wapenda maraisi, wapenda magavana, wapenda wabunge, wabunge hata siku moja hawajatangaza sisi tukupenda. Na mimi nakupenda. Hata ukimwambia we love you, anaye hakwambii we love you too, hakwambii. Hakwambia thank you. Lakini wallahi ukimpenda Mungu na Mungu tena hakwambii wewe tu, atamwambia Jibrili. Kisha haitoshi, atawaambia na malaika wote. Utaka nini tena wewe kutangaziwa duniani? Kutangaziwa kwenye kaunti yako haikutoshi? Kaunti ya Allah, kaunti mbingu zote zitangazwe kwamba fulani apendwa na Mungu. Lakini maskini hatujui tatizo, hatujui kima na thamani ya anayependwa na Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam alipoambiwa amezikwa, sikiliza, akasema daluni ala kabriha, nionesheni kaburi yake na mimi nikamswalie. Ya Rasulullah, tumeshamzika. Ah, nitamswalia huko huko makaburini nitakwenda. Huyu mwanamke baada ya kufa, kuna mmoja alimuona mwenyewe yatabakhtar fi mashi, amevaa nguo nzuri na henda kwa gogi, yani henda kwa kibri. Unajua peponi hakuna tena haramu. Peponi hakuna jambo ambalo ni haramu. Shizi wataka kibri, nenda kwa mwendo. Si hapa kuna mwendo tumeambiwa wala tamshi fil ardhi. Peponi nenda mwendo hono. Zamani sisi tulikuwa mtu akivunda bega namna hii, yani bega moja likiwa chini, bega moja yu ndo alama ya kuwa. Na lazima iwelee kwa sababu wala tusair khadaka. Juzi nimewaambia, yani usipinde shingo namna hii, mwendo ule ngamia. Ngamia akiwa atakwenda huku, enda namna hii. Ile jeuri sasa. Na wale majeuri wakitaka kutembea hata kuangalia watu hawataki. Usiwe namna hiyo wewe. Mwangalia wewe ndani wako wewe. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Sasa peponi naenda hakuna neno, hakuna kitu haramu kabisa. Sasa ule bwana lakini akashangaa, ndiye huyu miskina. Akamwambia dhahabatil maskana, hakuna tena mambo ya maskini. Miskini, miskini nilikuwa duniani huku, jaatil ghina al-kubra, utajiri sasa umeshakuja huku. Nyi kule mkisema mimi maskini, mimi ndiye tajiri huku sasa. Unaona? Khalas. Kwa hiyo inna adhabaha kana gharama, hatari, dhiki za moto hazina mwisho. Leo maradhi yawe mabaya yatakao kuwa mabaya yana limit au hayana limit? Kwani mwenye ukimwi akifa, ule ukimwi endelea naye kule kule akhira? Mwenye presha kule kule akhira naye ana presha? Mwenye sukari, kila maradhi, kila tatizo, kila shida Lina limit hapa duniani. Lakini sasa shida mbaya ni hiyo ya hoko. Shida mbaya ni hiyo ya hoko. Shida mbaya ni hiyo ya hoko. Mwenye sukari itamjia afia, mwenye sijui nini pressure, mwenye fever, mwenye sijui kolo, mahitaji maradhi ya mafuta haya siku hizi, cholesterol, ndio maana mafuta si haba, lakini sasa watu waenda wakapunguza, kwa niona jitu zima hula chakula cha kijana kitoto. Uliambiwa kitambo, ukila kula sehemu tatu, sehemu moja ya nini? Chakula, sehemu moja maji, sehemu moja pumzi. We ukikaa sasa ukipambana mbure ete bwana. Tena wengine kutoleana hadithi, hukutoleana hadithi, man akala ta'ama akhahu liyasurahu lam yadhurrahu. Bwana ataka ukila chakula cha mwenzako kula sana umpe thawabu. Ule mmoja aliambiwa, wewe ukipambana na bure hula mno. Anamwambia wala sipendi kula, lakini nataka apate thawabu nyingi. Kwa maana yake kila ukila nyingi na yeye upata thawabu. Mbona kwako huli nyingi? Kwa hiyo inna adhabaha, hakika adhabu ya moto, kana gharama, kana mulaziman, ni yenye kulazimiana na ule ambaye kwamba yeye amestahiki. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, jilindeni min adhabi jahannama, jilindeni na adhabu ya jahannama. Hakuna mahala pabaya mja atakaokuwa baada ya kufa kama kuwa atakuwa motoni. Sasa ubaya zaidi ni kuwa wewe ulikuwa na nafasi nzuri ya kuwa uweko peponi, lakini hukuifanya. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika Qur'ani kwamba mwanadamu yeye mwenyewe atakuwa wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Tauma mwenyewe vidole, kwa nini nilikuwa na nafasi, nilikuwa na opportunity ya kuwa mimi niweze kuingia peponi, tena pepo ile ya yu niliyata mimi mwenyewe. Mungu hakunidhulumu, Mungu hakunikosesha. Sasa Mwenyezi Mungu atutahadharisha kutuambia, hey, adhabu ya moto hii adhabu tupewao sisi duniani leo. Angalia, kila mmoja alilia serikali, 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 watu nyanyase watakavyo, mwisho wa kuisha yataondoka, yatakuisha haya, tutaondoka hapa. Lakini ule anyanyasaye, ule anayenyanyaswa, wote watafanya nini? Wataondoka. Anayedhulumu na anayedhulumiwa wataondoka. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia kuwa na akili, sababu ukinyanyaswa hapa yatamalizika yale manyanyaso, lakini mambo ni usijinyanyase we mwenyewe hoko, kwa sababu ya adhabu ya hoko, inna adhabaha kana, ni yenye kukulazimu. Laisa laha mfikak, haina kufunguka na wewe. Basi la ngoja nimpumzike, wala hakuna msamaha wa nini. Ukiwa wewe khalas umeandikiwa wewe motoni ni motoni. Na ndio kaona baada yake atuambiaje, innaha saat mustaqarran, hakuna mahala pabaya pa kukaa, hakuna mahala pabaya pa kutulia kama motoni. Na hapa Mungu ametuambia mustaqarran, kuna ambao kwamba wataingia wakae, lakini si muqama, si pa kukaa milele, lakini ni saat, ndio pabaya. Na ndio kaona wakati alipotaja pepo alitaja hasunat mustaqarran wa muqama. Saat ni pamekuwa pabaya, na hasunat peponi pamekuwa pazuri. Mungu atujalie wenye kuingia mahala pazuri. Hapa nitanyamaa, na nilikuwa kitambo ninyamaze, manake leo nilikuwa nina furaha sana, lakini najua hatonikubalia, lakini mimi nitamwambia neno moja tu, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Iko huko atakayekuwa ana maneno mazuri kuliko anayelingamania kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ningeomba tafadhalini, kwa hisani yenu, mimi mwenyewe sipendi sana kumsikiza, lakini nitaka mwenyewe mumsikize, muangalie inshallah. Maana ukimsifu, waambia sisi Waswahili unena mgema, ukimsifu tembo Huyu hahitaji kusifiwa, lakini inshallah mimi nitaka aye hapa hata nene tu salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tosha, ile aonekane tu hapa salamu alaikum warahmatullahi tosha. Ndugu yangu, mwanafundi wangu, huyu mwanafundi wangu Jafar Alwi Sagaf aje hapa. Mimi najua kusema vipi mwanafunzi wangu kidogo, na inshallah leo kama mna masala itakuwa ni kwake insha Allah taala. Na mimi suala la kwanza nitakalo kumuuliza ustadhi, suala la kwanza nakuuliza ni hili, maanake alikuwa mmeulizwa hadaya al-ummal ghalul, nini maana yake? Zawadi, zawadi mwenyewe mnaita tip, sio tip? Tip ndio inaitwa tip. Umekwenda hoteli ule amekupa chakula,